Meupe, yalikuwa meupe. Why? Kwa sababu at that moment yuko in another dimension because of prayer. Alipoanza kuomba lakabadoshkepepelatakaba ikabratoskabaladia, huduma yake ikaanza kuonekana, watu wakaanza kumsikia, watu wakaanza kumpenda. I don't know if you understand what I'm saying. Wangapi wananielewa? Wakati umeanza kuomba ndio wakati ambao Mungu anaanza kukutambulisha. Unakutana na visimba unavichana chana, unakutana na dubu unachana. Ndio wakati ambao Samsoni anakutana na visimba na vichana. Udogo vipi? Mbona anafanya vitu visivyo vya kawaida? Watu wanakuja wanataka wamuonee, anawapiga kama, yani kwanza akikuzima ganja moja hivi. I don't know if you understand. Ndio wakati unaanza kuona biashara yako, wanasema fulani anafanya biashara, twende tukafanye naye biashara. Uwe makini kwenye hii level, kwa sababu at this moment demons will be provoked. Kuna mashetani yatakuwa yanaamka, kwa sababu any person who is praying ana provoke heavenlies to work with him. Yeyote anayeomba ana provoke mbingu zianze kufanya kazi pamoja naye. Automatically kuna vitu vitaanza kuamka in the spirit, kwa sababu ameanza kufanya nini? Ameanza kuomba. Unapoomba kuna demons they begin to respond. Danieli, umeanza kuomba siku ya kwanza, kuna mapepo yameinuka katika anga. Don't stop praying. Endelea kuomba. Umeomba siku ya kwanza, usiache kuomba Daniel. Endelea kuomba. Umeomba siku ya pili, usiache kuomba. Endelea kuomba. At this moment demons they fight. Utaona kuna vitu vinaanza kutokea. Pamoja na kwamba unang'aa, lakini kuna demons they will rise. Yesu, umeomba siku ya kwanza, umeomba siku ya pili, siku ya tatu, shetani anakuja. Ukiwa unaomba huko huko, mimi nakuja. Do you know? Kuna watu wanafikiri kwamba kwa hiyo nikaa naomba hivi mashetani yote yanakimbia, yote yote yanakimbia. Nani anakuambia mashetani yote yanakimbia? Ukianza kuomba mashetani yanakuja. Ukiwasha taa wadudu wanakuja. Wadudu hawakimbiliagi gizani, wadudu wanakimbiliaga kwenye nini? Be smart in the spirit. The moment you begin to pray, usirelax, usiseme sasa hivi unajua nikiomba. Usitishike na sauti yako. Una access realms to what extent? Kwa kiwango gani unazi access realms? Unatakiwa uendelee, just continue. Kumbuka Daniel amefunga. Tena wewe unaombaga maombi tumbo limekaa hivi na ugali, samaki zimekaa tumboni. Daniel amekaa siku ya kwanza hajala kitu for 21 days. Mpaka malaika mwenyewe amezuiwa. Yaani malaika kazuiwa na mashetani. Malaika kazuiwa na nini? Malaika kazuiwa na nini? Jamaa kuacha kuomba, aliendelea. So hapa tunaiona secret ya consistent prayer, siri ya endelevu ya maombi, kwa sababu hii siri ya kuendelea kuomba ndio inayotupeleka kwenye level ya tatu ya kiuno. Kwa hiyo hauwezi ukaingia kwenye level ya kiuno, na nitakuelekeza inamaanisha nini. Kwenye hii level ya magoti hutakiwi kuacha. Keep praying. Mambo yanatokea, keep praying. Mambo hayatokei, keep praying. Watu wanakupigia makofi, endelea kuomba. Kuna vijana wengi wanachanganyikiwa wakiambia, unajua Lameck, ukiwa unaomba tunajisikia apapa apapa po po, you know. Kuna watu wanakusifia, wanakuondolea focus. Be careful. Kutakuwa na watu wanakupigia makofi, you preach well, unahubiri, kwa sababu at that moment ukiwa unahubiri kuna intensity imeongezeka, tofauti na ile ya kiweko cha miguu. Umefika kwenye magoti, at least kuna vitu vinaanza kuonekana, at least kuna samaki wanaweza wakaogelea ogelea pale, tudagaa dagaa tunaweza tukaogelea. Kuna vitu watu wanakupakupa sadaka 2000 2000, 3000 3000. Usishtuke, Sadaka za 2,000 zinakutoa kwenye line. 3,000, 5,000, 50,000, 100,000. Kuna level. I want to tell you the truth. Kuna level. Kuna level ukifika, yani wewe mwenyewe unasema Mungu, naomba po, naomba po, jamani unani surprise mno. Oh God. Umewahi kuonaga yale maombi watu wanasema oh my God. Haya maombi ni at that moment, yani Mungu amekufurahisha now. You are in that deep. Come on. Harabashaka yande. Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Angalia in that level, ndio level aliyotembea nayo Elia wakati anashusha moto. So at this level you can command some things. Ni very ndo hii level Yesu anazungumza hata mwenyewe kwamba kuna aina ya pepo watokagi isipokuwa kwa kufunga na kuomba. So you are in that category ambayo ukicommand vitu vinatokea. Yesu akitoka mlimani kuomba, watu wanauliza mbona anaongea kama mtu mwenye mamlaka? Ndo wakati ule ukiongea, ukigeuka hivi kuna pepo analia, anatuongoza. Ndo unatembea unafanya tulia. So you have to be careful, you have to be so careful, amen. Kwa sababu gani? In that level unakuwa exposed to demons. Na ndio maana mtu yote anayeomba au exposed to God, anakuwa exposed to demons. Yesu alipoomba akuwa exposed to God. Maandiko hayasemi Mungu akamtokea, malaika akamtokea. Wangapi wanaelewa hicho kitu? Kilichotokea cha kwanza kilikuwa ni nini? Demons. Mjaribu akaja, shetani akaja. Akaja. Alikuja wakati amefanya nini? Sio wakati hajaomba, wakati ame. So the first encounter that you will have, not encounter with the face of God, but with the demons. Utakutana na nini? Na ndio maana watu wanafunga ili wakutane na Mungu. Baada ya kufunga akitoka mnakuta ni kweli alifunga jamaa, lakini amekuja na tabia ya kiburi. So unaweza ukameasure kwamba alikutana na nini alipofunga. Alikutana na Mungu, alikutana na shetani. Kwa sababu shetani ndio baba wenye kiburi. So unaelewa kwamba ule mfungo kuna kitu alikosea, kuna pattern alikosea. Na alipress wrong button, na ndio maana amekuwa na kiburi. Ameshafunga eti kwa sababu maombi ukifunga unakuwa mnyenyekevu. Maombi ya kweli mara baada ya mfungo na maombi yana humble moyo wako. You don't become big. Mimi hautanikuta hapa ndani nimekuja nimefanya hivi. You will never find me like that. You will never. Nimemwona babangu wa kiroho katika Bwana. I say very humble man. Very humble. Yani ni very great person lakini ni very humble. Mungu anamtumia for miracles, signs and wonders. Imagine mtu ana kanisa la watu 100,000 lakini yuko very humble. Ni kembamba kwanza katu akabaya. I desire that grace. Natamani uwe na hichi kitu ndani yako. The moment you begin to pray, ukianza kuomba, Mungu anapokuteka, anapokuchukua kwenye dimensions zingine, endelea kunyenyekea. That is the secret. That is the secret. Usije ukafika level ukaanza kujiona. Unajua ile ngoma baba alikosea pale. Unajua lile pepo ilibidi alipige kwa hivi. Kwa sababu unajua alikuwa na reface. Sasa mimi nilikuwa naona rohoni kwamba ile ngoma ilibidi aipige, angeisogeza kwa hivi, alafu akaipiga kwa hivi, alafu angeituliza. Umeelewa? Unajua kuna watumishi kabisa, unajua kabisa hapa now something wrong. Ukifika level now you begin to correct even your father. Unaanza kumkosoa babako. Unamwona babako pale, yani baba pale asingehubiri vile. Unajua alivyohubiri pale akashuka madhabahuni. Akaja kwa pale chini. Pale ilibidi hapana. Niona kama kuna kitu kilipungua. You understand there is something wrong. Sema amen. Sema amen. Ukianza kuomba, nikwambie ukweli, utisho unaongezekaga. Petro na Yohana na Yakobo walipomwona Yesu waliogopa. Kwa sababu at that moment Yesu walikuja Musa pale na Elia. Wametokea. Yesu wakati yuko kapala kata kapala. Alafu Yesu akaingia kwenye kiwango chake cha utukufu.
Akang'aa kuliko mwanga wa jua. So imagine Yesu yupo kwenye ile dimension ya kung'aa kuliko mwanga wa jua. Alafu wazee wametokea pale, Elia na Musa, Petro na Yohana. Ona, ona, amebadilika. So utisho waga unaongezeka. Utisho ukiongea, utisho ukiomba, utisho ukihubiri unaongezeka. Biashara yako inaanza kutikisika. Do you understand? Biashara inaanza kufanya nini? You have to be careful. Samson ndo wakati wa Delila anakuja. Umenielewa ninachoongea? Ukiona umeanza kutikisa tikisa vitu, mambo yameanza kutokea. Umefanya biashara, mambo yanaenda. Be careful. Wangapi wamenielewa nilichoongea? So kuna anointing unayoipata hapa. Na anointing unayoipata hapa ni anointing for prayer. Anointing for what? Prayer. Na dimension ya hapa ya prayer ni ile ambayo inakufanya kuwa hodari in the spirit. Unakuwa nini? Hodari. Unakuwa na nguvu za kiroho. Naomba tuende kwenye level nyingine. Pale pale anasema kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Hebu sema viuno. Sema viuno. Sema viuno. Sema viuno. This is another dimension. Hii ni dimension ya agano ambapo sasa wakati huu Mungu ameachilia upako, na huu upako unakuletea matunda. Sema unaleta matunda. Sema unaleta matunda. Nataka nikuoneshe. Tunapozungumzia upako huu wa kwenye level hii, maji yakafika viunoni, maana yake kwenye level hii ni uwezo wa kuzaa rohoni. Wa kuzaa. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Mwanaume nguvu zake zipo wapi? Ziko wapi? Watoto wanakaa wapi? Watoto wanakaa wapi? Sema kiunoni. Sema kiunoni. Sema kiunoni. Mnanielewa? Kwa hiyo upako huu wa kwenye level hii ni upako wa kuzaa. Sasa nisikilize kwa umakini sana. Kwenye upako huu utaanza kuexperience profit isiyo ya kawaida. Yale maono aliyoweka Mungu ndani yako ndo wakati wake wa kuzaliwa umefika. Biashara yako Mungu alikusudia iwe kubwa. In this level biashara yako inaanza kuzaa matunda. Mnanielewa ninachoongea? Matunda unaanza kuyaona kwenye biashara. Biashara wateja wanaanza kusikika mikoani. Naomba utuletee bidhaa yako mkoani. Naomba utuletee mkoa fulani. Naomba utuletee mkoa fulani. Now you see, Mungu ameanza kukutangaza. Unaimba Justin, ukiimba huku wanasema Justin, huwa ukiimba tunatamani kama ungekuja Dar es Salaam tuipate huduma yako. Kama unahubiri oh, Lamek, Lamek, oh, tunahitaji huduma yako hapa Ghana, uje utuhudumie watu wa Ghana. Tunatamani ufike Ghana, ufike Ghana, ufike Ghana. Unasema naomba kwanza niendelee kumwomba Mungu ili jambo nitawajibu. Mungu ameanza kukufanya ufanye nini? Kuna kitu kinazaliwa. Umeelewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwenye hii level unakwenda kwa speed isiyo ya kawaida. You run with speed. Mungu hawezi akakuamini kwenye level hii mpaka ile level ya kwanza upite. Level hii sio maombi tena ya kawaida. Maombi ya hapa yanaitwa intercession. Sema intercession. Maombi ya kuinamisha kiuno yanaitwa nini? Intercession. Kwenye level ya maombi haya hujiombei tena wewe. Hujiombei tena nini? Hujiombei wewe. Unazaa. Unapozaa sio wewe tena. Kuna level unaingia. Rekatakaba. Tunaombea Arusha, tunaombea Dar es Salaam, tunaombea Mwanza, tunaombea Dodoma, tunaombea. Now you see sauti yako Mungu anaanza kuisikiza Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanasema no, Tunamtaka mtu fulani toka mkoa wa Dodoma. Why? Kwa sababu ya intercession. Intercession ni level ya nini? Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza utagundua level aliyofika Hana ilikuwa inaitwa intercession. Ni level ya kuzaa Samueli, na ndio maana hata namna ya kuomba kwake kulibadilika. Hawezi tena kuomba kawaida, Baba nataka, nataka. Ni level ya kopalakataka parata ikopara. Na umetoka kwenye ile level ya kwamba na Mungu naomba, naomba unipe nyumba, naomba unipe gari, naomba unipe. Unasema Mungu naomba ugusa maisha ya watu. Mungu naomba uinue mkoa wa Dar es Salaam, ukainue neno lako, ukalitukuze neno lako kwenye mkoa wa Dar es Salaam, ukalitukuze neno lako kwenye mkoa wa Arusha. Remember, every moment unapoombea territory, you become the master of that territory. Unapoombea eneo fulani, hilo eneo wewe ndo unakuwa master. Unapoombea politics, ratoskepa enchakapa rekosataba, siasa ya nchi hii, Bwana tunaileta kwako, tunaomba neema kwenye taifa letu. Siasa, inua viongozi, inua viongozi. Mungu anakuinua wewe. Daniel, unaombea Babeli, wewe ndo utakaye kuwa waziri mkuu. Umenielewa ninachoongea? Yusufu, unazungumza kwa habari ya Misri, wewe ndo utakuwa mtu wa majibu. I don't know if you understand. At this moment Mungu anakupa authority juu ya kile kitu unachokiombea. Wangapi wamenielewa? So you must begin to intercede. Unapoanza kuomba unaruhusu vitu kuzaliwa. Kaparakadakaba, riba baroske pari. Na hii level ndio level ambayo vitu vinaenda kwa speed sio ya kawaida. Nitakuonesha. Ni level ambayo at this moment ukiongea kitu kinatokea. Ukisema neno linafanyika. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza. No. Wafalme wa kwanza sura ya 18. Twende mstari wa 45. Twende pale. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza, chap speed please. Sura ya 18 mstari wa 45. Amen. Okay, angalia pale. Oh. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi. Aha. All right. Tuanzie mistari ya juu kidogo. Kuna kitu niko ili twende juu. 43. 41, 41, 41, 41. Na Eliya akamwambia Ahabu, haya inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. 42. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Remember, at this time jamaa haombi tena kwa ajili ya mambo yake, anaomba kwa ajili ya kuprovoke mvua inyeshe kwenye nchi. Umenielewa? At this moment you are praying for the economy of the nation. Unaomba kwa ajili ya mvua. Umenielewa ninachoongea? Wakati huo anafanya nini? Anaizaa mvua. Mstari wa 44. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. 45. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Mstari wa 46. Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza. Alafu akafanyaje? Akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli. At this moment maandiko yanasema akajikaza nini? Akajikaza nini? Akajikaza nini? Sema akajikaza viuno. Sema akajikaza viuno. It is the season of speed. Ni wakati ambapo vitu vinatokea. Na sikiliza, kabla ya speed kuja, kitu cha kwanza kuja ulikuwa ni mkono wa nini? Mkono wa Bwana. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ukaja. Sasa nisikilize vizuri. Mkono wa Bwana ni roho wa Bwana. Do you understand? Mkono wa Bwana ni roho wa nini? Mkono wa Bwana kwa Wagiriki wanasema ni pneuma. Pneuma Ni wind, ni upepo. Kwa lugha nyingine, pneuma ni spirit. Mnanielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mkono wa Bwana ukaja wapi? Juu yake. Ulipokuja juu yake, what happened? Akajikaza nini? It is the time for speed. It is the time for nini? Ukiona mahali popote ambapo issue ya viuno vinaonekana, ni vitu vinaenda haraka. At this moment Roho wa Bwana yuko juu ya watu. At this moment Roho wa Bwana yuko juu ya biashara. Biashara inapiga speed, inaenda kwa speed. Huduma inaenda kwa speed. Why? Holy Ghost yuko juu ya hiyo biashara. Roho wa Kristo yuko juu ya hiyo biashara. Roho wa Kristo yuko juu ya hiyo huduma. Roho wa Bwana yuko juu ya hiyo familia. Roho wa Bwana yuko juu ya hiyo ofisi. Unaona vitu vinaenda, kibali kila mahali, huku unakubalika, huku unakubalika. Why? Intercession. Cha kwanza kabla Elia hajakaza kiuno na kukimbia, cha kwanza kilichofanyika ni intercession. Maombi yasiyo ya kawaida yanatawala level hii. Kumbuka ni level ya 3000 sasa, sio level ya kawaida. Angalia tulikotoka kwenye level ya nini? Ya kiwiko, kiweko cha mguu. Umefika kwenye magoti, unafika kwenye nini? Okay, tumalizie level ya mwisho. Turudi pale Ezekiel 46. Ezekiel 47. Okay, mstari wa 5. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka. Tafadhali, tafadhali. Naomba mic. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka. Wangapi wananielewa? Kwenye level hii kile ambacho Mungu alisema na wewe kweli kimetimia. Kama alisema na wewe kwa habari ya huduma kubwa, huduma kubwa imeshatokea. Alisema na wewe kwenye habari ya ndoa nzuri, ndoa nzuri imeshatokea. Alisema na wewe kwa habari ya biashara kubwa, biashara kubwa imeshatokea. Una viwanda. Ninaombea watu huko ndani mkamiliki viwanda kwa jina la Yesu. Mkamiliki viwanda katika jina la Yesu. Mkamiliki viwanda kwa jina la Yesu. Mkamiliki makampuni makubwa kwa jina la Yesu. Listen to me, inawezekana ukitembea na agano na Mungu, alafu ukitembea na upako wa Roho Mtakatifu, upako wa dimension hii, hakuna mtu anakuzuia. Umewahi kuona mtu anazuia mafuriko? Biashara zako zinaenda. Kama unafanya kilimo, ni kilimo, mashamba yako ukipima hivi, unaangalia, unasimama huko. Huwezi tena kulima kwa mkono. Ni matrekta na matrekta. Huwezi kuvuna tena kwa mkono, ni mashine na mashine. Ninamwombea mtu mmoja aliyeko huko ndani. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Neema ya kuwa na matokeo makubwa katika jina la Yesu. Neema ya kuwa na matokeo makubwa kwa jina la Yesu. Neema ya kuwa na matokeo yanayoshikika katika jina la Yesu aliye hai. Keti katika jina la Yesu. Imagine the covenant that God has made with you. Anza kuangalia lile agano ambalo Mungu amefanya na wewe. Angalia kiwango cha upako ulichonacho. Je, ni upako ulio kwenye level ya Roho Mtakatifu wa kwenye viweko, au wa kwenye magoti, au wa kwenye kiuno? Kuna level lazima uwe una desire.
Kwa sababu fulfillment ya agano alilofanya Mungu na wewe linahitaji upako wa level ambayo Roho Mtakatifu anakuchukua bila wewe kuwa na control. Umenielewa? Ndio pale maandiko yanazungumza nitamwaga roho wangu. Anatoa roho pasipo kipimo. Ndio hiyo imefika level. The spirit without measure. Unaona vitu vinaenda. I'm telling you, there are days that are coming. Kuna siku zinakuja. Hizo siku mahali hapa hapatatutosha. Stadium ile haitatutosha. Jamhuri haitatutosha. Viwanja vyote ambavyo mnavijua vikubwa havitatutosha. I don't know how, I don't know when, but what I see is very near. The days are coming. We are going to shake this nation. You know, hatutatikisa kwa sababu tuko na maji ya viweko. Maji ya viweko hata mtoto mchanga anachezea. Hatutatikisa kwa sababu tupo kwenye maji ya magoti. Hatutatikisa kwa sababu tupo kwenye maji ya kiuno. Tutatikisa kwa sababu tupo kwenye maji yanayofurika. Maji yamezidi. Maji ya kuogelea. Mto usiovukika. Tunahitaji viwango hivi vya Roho Mtakatifu ili Tanzania iokoke. Ili tuachane na injili za rejareja, injili za kawaida, injili za kupoa watu. Hapana, no. Kuna injili ambayo mtu akisikia anaokoka, anasema naokoka kwa sababu nimempenda Yesu. Sio nimeokoka kwa sababu unajua nimeambiwa nitapewa gari. I want to tell you the truth. Kuna wakati sio kwamba watu wanaokoka kwa sababu wameona vitu. Kuna reality of Christ ambayo inaonekanaga mtu akikuona tu papo anasema I need this God. Akikuona hivi, I don't know kama mtu hawezi kutembea, ukamwambia katika jina la Yesu inuka, akainuka afu akamkataa Yesu wako. Ukifika pale sokoni, ukafika Sabasaba au Majengo, ukatembea ukakuta mtu anaombaomba pale ni kiwete, ukamwambia kwa jina la Yesu inuka, soko lote itabidi siku hiyo likusikilize wewe. Kwa hiyo soko lote limegeuka kuwa mkutano, kwa sababu yule jamaa wanamjua aliyekuwa anakaa kila siku anaomba pale. Imagine yule jamaa aliyekaa kwenye mlango mzuri kila siku anaomba. Siku hiyo Petro na Yohana wamefurika roho wao asiye na kipimo, wamekuja na mtu ambao hauzuiriki. Anakutana na jamaa, fedha na dhahabu hatuna. Sasa sisi tunaamini Mungu kwamba fedha na dhahabu tutakuwa nazo, si ndio? Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo siku hiyo tutamwambia huyo kiwete, dhahabu tunazo na fedha tunazo, katika jina la Yesu simama uende. I don't know if you understand. Ukweli Petro na Yohana siku hiyo walikuwa hawana hela. Sawa bana, walikuwa hawana hata sadaka. Sasa sisi siku hiyo tutakuwa na hela. Yes, tumeenda na magari. Kumhubiri Yesu masokoni haihitaji uwe maskini. Unajua kuna watu wanasema nasubiri kipindi hiki ambapo niko chini chini. Kuhubiri masokoni sio kwa maisha ya chini. Kuna watu wanawadharau wanaohubiri masokoni. Wale ni mitume ambao wanahubiri injili ya kweli. Wanahubiri habari ya wokovu kila siku, wanapiga kelele kwenye masoko. Wale ndio watumishi. Umenielewa? Na ukipita sokoni ukikuta mtu anahubiri, itikia amen kwangu. Umenielewa? Unajua kuna watu anapita anacheka. Cheki jamaa anahubiri. Ukiwa na hela chukua hela mwekee mfukoni, mwambie hii 100,000 unywe maji. Wale watu wanastahili kutiwa moyo. Umenielewa? So tukienda wakati huo sisi tutakuwa fedha tunazo, dhahabu tunazo na magari tunayo. So tutawaambia pesa tunazo, nyumba tunazo, magari tunayo, ila tumekuja na Yesu. Katika jina la Yesu simama uende. Soko zima linageuka kuwa mkutano wa injili. Huyu anasema niko tayari kuokoka. Huyu anasema na mimi naumwa hapa. Huyu anasema na mimi naumwa hapa. Huyu anasema na mimi naumwa. Nakumbuka tulienda kuhubiri, I don't know, ilikuwa ni Majengo. Then tukahubiri, nikaita watu wa kuombea, nikamwombea mama mmoja alisema alikuwa hawezi kukanyaga kutembea. Na nikamwombea pale, akaweza. Na mwingine na mimi naumwa. Nikagundua wow. Ukienda kuhubiri sokoni usiende kuomba nyanya. Usiende kuomba vitunguu, usiende kukinga sadaka. Watu wanamhitaji Yesu. Do Do you understand what I'm saying? Ukienda kule, tupo kwenye mwaka wa mavuno, tutaenda kuhubiri masokoni. Tutavamia masoko, tutavamia kila maeneo. Tutanunua speaker mwezi huu, tuna speaker moja pale, haitutoshi, tunanunua speaker nyingine ya kuhubiri masokoni. So tunaenda kuingia huu mwezi tunanunua speaker kwa sababu ni mwaka wa mavuno. Tutahubiri masoko yote ya Dodoma. Na kwenye ratiba ya mwaka inatuonesha tunatakiwa tuende kuhubiri Kongwa, tuende kuhubiri Chamwino, tuende kuhubiri wilaya zote za Dodoma. So we will go. Iwe ni kuhubiri sokoni tu, tumefika tutahubiri. I don't know how, ila tunaenda. Ni moja ya mkakati wa mwaka. Tunachukua Costa, tunachoma nayo Kongwa. Wangapi tuko tayari? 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 Tutaivuna Dodoma kwa Yesu. Dodoma itavamiwa na nguvu za Bwana. Dodoma itavamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wasioona nuru wataiona nuru. Walio vipofu watapata kuona, walio viziwi watapata kusikia, kwa sababu Yesu amekuja Dodoma. Hallelujah. Listen to me. Kuna mto unaofurika unakuja. Nimalizie kitu kimoja. Huu mto uko ndani yetu. Nimalizie, nasema hivi, huu mto uko wapi? Huu mto unakuwa kwa kadiri ambavyo unazidi kuprovoke. Upo huku ndani. The more you go deep, ndo maji yanazidi kutoka deep. Kuna mahali ukiwa unachimba kwenda chini panaitwa water table. Ni mahali ambapo ukisha click hapo kisima chako hakikauki. Wangapi wameelewa ninachoongea? In this level utakuwa unafanya vitu visivyo vya kawaida. Business zako zinaenda. Unajua kuna wakati tunawazaga eti tunatoa wapi hela ya speaker? Speaker hapa kila mtu anatakiwa awe anakuja amebeba speaker yake. Anasema nimeleta speaker kwa ajili ya injili. Nimeleta. Come on, come on, come on. Pokea neema ya kuwa na fedha. Pokea neema ya kuwa na fedha. Pokea neema ya kuwa tajiri. You know why? Kwa sababu tunahitaji kumhubiri Yesu. Hatuhitaji kumhubiri Yesu tunaenda sokoni tunaweza kusema jamani pitisha kapu la sadaka huko. Ni umaskini. Na ninaukataa umaskini kwenye kanisa hili. We will never be poor. We will never be poor. We will never be poor. You will never be poor. You will never be poor. Kwa wewe injili itahubiriwa. Utanunua magari ya injili, utanunua spika za injili, utanunua vyombo vikubwa vya muziki kwa ajili ya Yesu. Tutahubiri Dodoma na vyombo vikubwa. Tutahubiri mikoa ya Tanzania na masteji makubwa. Hao wanaofanya mamiziki ya duniani ya hovyo hovyo hawezi wakatushinda sisi wana wa nuru. Pesa zetu ni mali ya Bwana. Tutamhubiri Yesu kwa jina la Yesu. Namwambiaga mke wangu, hizi pesa zinazopita mikononi mwetu sio za kwetu, ni pesa za Mungu. Mimi nikwambie kweli, pesa zote ambazo Mungu anatupa zinaishiaga kwenye kazi ya Mungu. I'm telling you the truth. Watoto wangu wakila, wakivaa, pesa yote ni kwenye nyumba ya Mungu. I'm telling you, Mungu akupe hii neema. Unapoenda kufanya biashara, unapoingia agano na Mungu, mwambie Mungu hivi, Mungu, hii biashara ni kwa ajili yako mimi na wewe. Ukiibariki, nitafanya kazi yako. Pale tunahitaji speaker za kuhubiri mikutano. Mwaka huu, yani anytime. Na nawaagiza Lameki, Israeli na mama yenu pastor, mkafuatilie pale uwanja wa Mashujaa. Tunatakiwa tufanye pale mkutano pale. Sema amen. Mkafuatilie tunafanyaje na malipo ni shilingi ngapi, tunalipa, tunafanya mkutano. Yaani tujichanganye tu na Yesu. Do you understand? Watu wanahitaji nuru.
Katika jina la Yesu. Wazo la biashara lililo ndani yako leo linapokea nguvu katika jina la Yesu. Leo linapokea nguvu katika jina la Yesu. Simama mahali ulipo katika jina la Yesu. Makabaratos kapayadaba. Makarabashata yadaba. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Kuna mahali Mungu anatupeleka. We are going somewhere. We are going somewhere. We are going somewhere. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. Liadhimishe jina la Bwana. Mwambie Mungu, ninakushukuru. Asante kwa kulifanya neno lako kuwa halisi kwenye maisha yangu. Asante kwa kulifanya neno lako kuwa halisi ndani yangu. Asante kwa kulituma neno kwenye maisha yangu. Neno lako linabadilisha maisha yangu. Neno lako linabadilisha kesho yangu. Neno lako linabadilisha mtazamo wangu. Neno lako linabadilisha sura yangu. Neno lako linabadilisha biashara zangu. Neno lako linabadilisha ofisi yangu. Linabadilisha kazi zangu. Haya barados keparadas. Paza sauti ya shukurani mbele za Bwana. Paza sauti ya shukurani. Paza sauti ya shukurani. Atakapofanya agano na wewe, atatuma upako juu yako. Atakapofanya agano na wewe, atatuma upako juu yako. Atatuma upako juu yako. Atatuma upako juu yako. Akifanya agano na wewe, anaachilia upako, anaachilia neema. Usishangae jirani yako. Usishangae jirani yako. Omba kwa kumaanisha. Lord, visit me. Abarama shatama. Makarabashata baradai. Ligabaradadadama. Makaramanana manamaya nama. Omba. Anoint me, O God. Pray for your business. Nipake mafuta kwenye biashara. Nipake mafuta kwenye huduma. Nipake mafuta kwenye familia. Nipake mafuta kwenye kila eneo. Nipake mafuta kwenye kazi yangu. Nipake mafuta ninapo design vitu. Nipake mafuta kwenye kila eneo. Anoint my voice, O God. Anoint my voice, O God. Anoint my voice, O King of Zion. Anoint my voice, O King of Zion. Shatakapasotetelada. Baba ya deveretasko beliga varadaya. Paka mafuta kazi yangu. Fapadigoske pelevena. Escopretiatayaba. Ratakabayadabaya. Mwambie Bwana nipake mafuta. Mwambie Roho wa Bwana nipake mafuta. Anipake mafuta. Anipake mafuta. Anoint my head. Anoint my head. Anoint my head. Anoint my head. Daudi anasema umenipaka mafuta kichwani kwangu. Umenipaka mafuta kwenye huduma yangu. Umenipaka mafuta kwenye kazi yangu. Umenipaka mafuta kwenye masomo yangu. Umenipaka mafuta kwenye uongozi wangu. Umenipaka mafuta kwa hayabada. Shakabadabada. Shakabalatadaba. Rakadabadaba. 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 Anoint my head, O God. Anoint my head, O God. Anoint my head, O God. Ask for the anointing. Ask for the anointing. Shakabadaba. Rabadabadaba. Rabadabadaba. Jakabradakataba. Jakabradakataba. Rabadabadaba. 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 Anoint me. Anoint me.